Of course, mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa Hot Data 24. Ni time nyingine tena kama tulivyokubaliana kwamba masaa 24 tutakuwa tunakuletea taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kupika ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Lomiji Pro,
Sasa moja kati ya habari kubwa ambazo zimetufikia siku ya leo ni kuhusiana na vuguvugu la ndani kwa ndani ambalo linaendelea baina ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Official Zuchu. Bwana, kama unavyoona katika picha hapo, huyo ni picha ya Zuchu akiwa anasafiri kutoka Tanzania na kuelekea sehemu nyingine. I think ni Nigeria kama sio Dubai. Bado sijainyaka vizuri hii ripoti. Sasa what's going on, ama ni kitu gani ambacho kimeendelea au ni kitu gani ambacho kinajiri? Ni kwamba Zuchu bwana na Diamond Platnumz wamefika sehemu kuendelea kukaa imekuwa ni changamoto kwa sababu ya mambo ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya kwa mwenzake. Yani of course ni kwamba Diamond Platnumz hachezi fair kwa Zuchu. Yani Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo ingekuwa ni yeye anafanyiwa na Zuchu asingeweza kustahimili au asingeweza kuvumilia kuhendo kukaa na mwanaume na mtu kama huyo. Sasa Zuchu tunafahamu kwamba amevumilia kwa muda mrefu sana, amepitia vitu vingi na maswahibu mengi amekuwa akiyapitia mara kwa mara kwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz.
Lomiji Pro,
Sasa imefika sehemu kuna vitu unaweza ukavumilia kwa muda mrefu, yafika sehemu ukaona kabisa hivi vitu havivumiliki au siwezi tena kuhendo, ili swala limekuwa gumu au limekuwa zito. Ndio kitu ambacho kimetokea. So kuna mwamba ambaye anaishi, ni huyu jamaa sio Mtanzania, ni mtu ambaye anaishi nje ya Tanzania. Sasa huyu jamaa alikuwa ni mwanaume ambaye anamfukuzia Zuchu kwa kipindi kirefu. Alikuwa ni mwanaume ambaye anapambana kuwa na Zuchu kwa kipindi kirefu, na kwa historia inavyosema ni kwamba huyu jamaa alikuwa anampambania Zuchu tokea Zuchu yuko India anasoma. Tunafahamu kwamba Zuchu kabla ya kujiunga na WCB alikuwa anasoma India, na baada ya kumaliza masomo yake India ndipo alivyorudi Tanzania, na wakati anasikilizia masuala ya ajira ndipo alipoenda kujiunga WCB na safari yake ya mziki ikaanzia hapo. Kwa hiyo jamaa ni mtu ambaye alikuwa anapambana sana kuwa na Zuchu kuanzia Zuchu akiwa yuko India anasoma. Kwa hiyo Zuchu alivyoona kwamba moyo wake unapitia maswahibu mengi ama unapitia kashikashi nyingi, akaona okay, it's okay, let me find the amani ya moyo wangu, acha nitafute furaha ya nafsi yangu.
Lomiji Pro,
Huwezi ukaendelea kung'ang'ania mtu ambaye anakuumiza. And by the way, mshikaji sio celebrity, kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho pia Zuchu anakuwa na amani. Unajua unapokuwa una date na mtu ambaye ni kama kwa Tanzania tunaweza tukasema Diamond ndo namba moja msanii top artist. Kwa hiyo unapo date na mtu kama huyo, maana yake kwamba kuna watu wengi wanatamani kuwa na mahusiano na huyo mtu. Watu wengi wanatamani kuwa na huyo mtu. Kwa hiyo ni upo katika vita kubwa sana ya kimahusiano, na kila mtu ana mbinu yake au ana njia yake ya kuwa na huyo mtu. Mwingine ataenda kuloga ili apendwe, mwingine atamtega, mwingine atamshawishi kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa au ni mtihani mzito ambao Zuchu alikuwa anapitia kwa kuwa na mahusiano tu na Diamond Platnumz. Lakini imefika sehemu imebidi aweze kukubali kufanya maamuzi na kukubali kuacha jambo lipite, na jambo likishapita aendelee kuishi maisha mengine. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Zuchu alikuwa amekipanga na alikuwa amekikubali kukifanya kwa sasa hivi. So endelea kufuatilia update zote za Hot Data 24, na sisi tutazidi kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kutrendi na kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Lomiji Pro,
Na kama bado hujasubscribe, basi na kukumbusha tu, hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila habari na kila taarifa ambazo zinafanya vizuri Ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.